Kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya Harmonize kuwekwa wazi kabisa vitu ambavyo vinaendelea kati yake pamoja na Paula, na mtu ambaye ameviweka wazi ni Rayvanny. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti chats zikionyesha messages ambazo walikuwa wakitumia na Harmonize pamoja na Paula, na hiyo ni kwa mujibu wa Rayvanny. Lakini pia Rayvanny aliweza kuposti ujumbe akiambatanishia pia na picha ya Harmonize akimtaka Harmonize aombe radhi kutokana na makosa ambayo amekosea, lakini pia alimchana sana kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba Harmonize alimtongoza Paula, na pia ndio inasemekanika kuwa ni sababu ya Harmonize kutengana na Kajala. Ushansoma. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kila mmoja amekuwa na ya kwake ya kuzungumza kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea. Pia nilikusogezea story hivi muda sio mrefu kuhusiana na Sara kuposti just the beginning, kwamba huu ndio mwanzo tu, na hiyo imeonekana kama vile ni dongo gizani ambalo linakwenda kwa Harmonize. Pengine Harmonize anaambiwa kwamba huu ndio mwanzo tu, so kila mtu ametafsiri kutokana na vile ambavyo ameiona au ambavyo ameitazama kwa upande wake. Lakini pia Kajala mpaka sasa hivi hajazungumza chochote isipokuwa tu kupitia Insta story yake amekuwa akiposti jumbe tofauti tofauti. Umeona kwamba alishauriwa sijui kabla ya kuingia kwenye mahusiano na vitu kama hivi hapo. Amekuwa akiposti jumbe tofauti tofauti ambazo zimekuwa zina ujumbe fulani hivi ndani yake. Ushansoma eh? Sasa dada yetu bwana Mange Kimambi amekuwa na ya kwake ya kuzungumza baada ya hili tukio zima, na tunafahamu kwamba Kajala pamoja na Paula wako Dubai wameenda kwa ajili ya mapumziko na hatujajua mapumziko ni ya muda gani. So kuna wengine wanasema kwamba baada ya Kajala kumchuna Harmonize so amekwenda kutumbua pesa zake. Kuna wengine wanadai kwamba Kajala kuna amepelekwa na mwanaume mwingine. So hivyo mambo yamekuwa ni mengi sana. So Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa na ya kwake ya kuzungumza baada ya hili tukio. So ameposti chats ambazo Rayvanny aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, umeona, na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: hizi teksti zilitakiwa kumdhalilisha Harmonize au kumdhalilisha yule mtoto? Kwa hizi teksti it's clear Harmonize ameshatembea na Paula, alichotaka ni kwamba waendelee kufanya mambo yao behind Kajala's back. Hizi message sio kwamba anamtongoza kwa mara ya kwanza, ila anamuomba waendelee wasiache, sababu yuko na mama mtu. Ni kwamba Paula alivyoona Hamo ana mama yake akawa hataki tena. Kwa kibongobongo Harmonize ataonekana kidume. Je, Paula? So far mmemwanika kuwa na Harmonize pamoja na Rayvanny, yani mmemwanika kuwa ameshare na mamake. Anyways, let me say this, wakulaumiwa hapa ni Kajala. Haki Kajala hana akili hata robo. Kwa hiyo kujiliza kote kule majuzi, sasa hivi kamkabidhi Rayvanny yule mtoto mazima. Huko Dubai wamepelekwa na Rayvanny mjue, na mama mtu anatikisa na anaenjoy pesa ya mkwe. Hakuna mtu ambaye alidhani yule Paula hafanywi, ila ilitakiwa iwe kimya kimya kama alivyo anawili Hamo. Tatizo ni hili la kumleta kwa mitandao. Kajala unamharibia mwanao maisha yake. Yani Paula ataishia kuwa kama wewe, beautiful for nothing. Paula ataishia kuwa na maisha ya kutangatanga kama yako. I'm not saying mimi ni mama perfect, mimi pia nina makosa yangu kwenye ulezi, ila I say this is too much. Na wewe Rayvanny itakuwa humpendi Paula toka rohoni. Ungempenda usingetaka mtu ajue kesho na Harmonize. Ungemstiri, ila wewe unawaza tu kugombana na Hamo bila kuwaza kuwa hapa anayeumia ni Paula. Na wewe mwenyewe kama mwanaume so unaiambia jamii kuwa sasa unachukua makombo ya Harmonize ama sijakuelewa ujue wewe sio mjanja. Unge delete hizo teksti zinazoonyesha kuwa wamefanyana, ukaacha hiyo ya mom, ndo Harmonize angeonekana falafa, ila unaacha anaonekana kala mama na mtoto wake. Kibongobongo si ndio mnamuongezea sifa ama? Ukae ukijua kuwa last time watu walikumind sio sababu ya kutembea na mwanafunzi, ila ni kumdhalilisha kwa video zile, na leo umemdhalilisha tena na hizi teksti. Hamo kamtumia picha za wake, maana wameshaonyeshana wao. We unadhani kumtumia tu kama surprise wanajuana zao hao? Bwana hawa wasanii hawana akili wote. Embu Watu tufuatilie mambo ya msingi. We have a woman president now. Huu ujinga ujinga tupa kule. So far huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kutokana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona sio kesi nichukue ni kusogezewe mwanangu wa faida, pengine nawe utakuwa una maoni yako juu ya haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini pia nikufahamishe kwamba haya mambo ambayo yanaendelea, kuna baadhi ya watu ambao wanatafsiri kwamba hili kama WCB Wasafi hawafahamu, huenda akawa amempa bonge moja la booster Harmonize na kupushi kazi zake. Na tunafahamu kama Harmonize na Angela wameachia video yao ya Kama na inafanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Huenda haya mambo yakawa yanaipa booster ngoma hiyo na kusogea zaidi, ushansoma. Lakini pia isitoshe Harmonize muda sio mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram ametufahamisha ya kwamba new music soon, yani leo, yani kwenye mida ya saa 12 hivi basi ataachia kazi nyingine. Lakini pia ameposti video clip akiwa studio ana rekodi, so huenda kuna kazi ambayo itatoka leo saa 12 na sijajua itakuwa inazungumzia nini, au ndio ile ambayo alimuimbia Kajala sio na kasura kaupole na vitu kama hizi hapo. Tuendelee kusubiri. Lakini pia nikasema sio kesi, nipitie kwenye posti ya Mange nisome comments ambazo watu wamepita na kucomment kutokana na yale ambayo wameyaona kwa upande wao. Kuna huyu anaitwa Kabaka Sabra ambaye alipita na kucomment kwa kuandika, mimi hapo tu dada ndo nakupendaga Mange Kimambi. Watu hawaelewi, wanachowaza ni kwamba wameona utupu wa Harmonize, ila hapa anayeharibiwa ni mtoto, ila I have seen a mother like her. Ui. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kisa Black Beauty aliandika, yani mimi nimetokea kumchukia Kajala na mwanae na walichokifanya wanajaibisha sana, umeona. Lakini pia Mrs Grimm alisema kwamba yani huyu mtoto maisha yake Mungu amhurumie, mamake amebeba nafasi ya ushosti zaidi kuliko ya umama. Mama anayejua majukumu yake hawezi kuacha mtoto hivi, umeona. Lakini pia Esther Shilole alipita na comment kwa kuandika, upo sahihi dada, mama hajielewi kabisa. Lakini pia Jackie alipita na comment, huyu ndo anafanya single mama wote tuonekane hatujui kulea kama yeah. So haya ni maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wamepita na kucomment kwenye posti ya Mange. Hapo mengi sana, naomba tuishie hapo tu. Nimekusogezea kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller, mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the mic, Mr Storyteller, mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.